Ninakuomba sasa mkuu wa kanisa utimize wajibu huu wa kuwatambua kwanza yale makanisa 7, ndipo wale wazee, alafu kundi la tatu litakuwa la wale washirika wetu, partners. Kwa hivyo ninaomba sasa yale makanisa 7 kwa niaba yao ninaomba maaskofu wale wanaowakilisha yale yaliyokuwa makanisa 7 waweze kupokea award hizi. Kwanza, lililokuwa kanisa la Kilutheri la Uzaramo Uluguru likiwakilishwa na Askofu Dr. Alex Malasusa. Naomba lete mara moja. Wa pili ni lililokuwa kanisa la Kilutheri la Usambara Digo.
Haya, mbinu sana Digo mlikuwa.
Tatu, kanisa lililokuwa kanisa la Kilutheri la Tanganyika Kaskazini,
Naomba mzee Kweka yupo, baba yetu askofu mstaafu, naomba aje atupokelee. Najua hii ingeniangukia mimi,
lakini baba yupo.
kwa kuwa tuna neema ya Mungu.
Asante sana. Tatu, iliyokuwa kanisa la Kilutheri la Iraq,
Nani yuko?
Baba Askofu Nsanganzero.
Baba Askofu Msaganzero, asante sana, nashukuru. Unaweza kubaki tunakuja KKKT. Asante.
Iliyokuwa kanisa la Kilutheri la Tanganyika ya Kusini, Ubena Konde,
Nani?
Askofu wa Njombe,
Taji.
Askofu Fihavango, Dr. Fihavango.
Bwana Konde.
Asante sana.
Mungu awabariki sana. Asante.
Iliyokuwa kanisa la Kiinjili la Tanganyika ya Kaskazini Magharibi, Bukoba, Baba Askofu Dr. Kesho Mshahara.
Asante sana. Baba Askofu Kesho.
Asante sana. Iliyokuwa kanisa la Kilutheri la Tanganyika ya Kati, Baba Askofu Dr. Hilinti.
Iramba Turu iliitwa. Sema iliitwa Iramba Turu, sio Tanganyika ya Kati.
Iramba Turu. Iramba Turu. Asante sana. Asante sana.
Hivyo iliitwa.
Asante sana. Nashukuru sana kwa hatua hiyo, Baba Askofu. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba usichoke. Sasa tuwatambue wale wazee wetu wawili. Kwanza, aliyewakilisha vijana wakati ule, mzee wetu Johansen Lutabingwa.
Jamani, alikuwa kijana zamani, sio leo. Aliyetia saini pia kwa niaba ya kanisa la Usambara Digo, mzee wetu mchungaji Mwanga. Karibu sana baba. Vijana wa zamani wana nguvu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama mlivyosikia Mheshimiwa Rais, yalikuwa makanisa 7 na mengi yalitajwa kwa maeneo na kwa ukabila, isipokuwa tu Tanganyika ya Kaskazini. Haya mengine yote yalitaja, na ndivyo walivyofanya wamisionari wetu. Yale makanisa 7 yaliunda federation, yale ya Kiluteri yalikuwa na Federation of the Lutheran Churches in Tanganyika. Wazee baada ya kupata uhuru, Roho Mtakatifu akawaongoza akasema, hivi mnakuwa na makanisa 7 ya Kiluteri na mnataka kukaa kama federation, kwa nini msiwe na kanisa moja la Kiluteri? Ndipo wakafikia uamuzi ule wa kuwa kanisa moja la Kiluteri. Mheshimiwa Rais, hawa wazee hapa wao walikuwepo, walishuhudia kuwekwa sahihi au kwa makubaliano yale mwaka wa tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka wa 1963. Mashahidi walikuwepo hawa hapa. Leo hii unajua kuna watu hawapendi umoja wa kanisa, hawapendi muungano. Wanasema sisi ni kanisa moja lakini ni federation ya yale makanisa. Mimi nasema huo ni upotoshaji wa makusudi wa historia ya kanisa. Hatukutoka federation tukawa kanisa moja ambalo ni federation. Tulitoka kwenye federation na kwa nia moja, wazee hawa wakiwa mashahidi, tukawa kanisa moja la Kiinjili la Kiluteri Tanzania. Ninakemea roho ya upotoshaji inayotaka kueneza historia ya uongo. Wazee wangu wapendwa, tunamshukuru Mungu kwamba amewaweka mpaka leo hii tunapoadhimisha miaka 60. Mungu amewaweka kwa makusudi yake. Leo mzee wetu baba mchungaji Mwanga na miaka 96. Yeye aliweka saini kwa niaba ya wakati ule kanisa la Usambara Digo.
Mzee wetu Johnson Lutabingwa, yeye aliwakilisha kanisa la Buhaya akiwa mwakilishi wa vijana. Leo ana miaka 86. Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda wazee kwa kumshukuru Mungu kwa kuwaweka mpaka leo. Niwasomee neno hili, Zaburi ya 71 mstari ule wa 18, mstari wa 17 na 18. Ee Mungu, umenifundisha tokea ujana wangu, nimekuwa nikitangaza miujiza yako hata leo. Na hata nikiwa ni mzee mwenye mvi, Ee Mungu, usiniache. Usiniache hata niwaeleze watu wa kizazi hiki nguvu zako, na kila atakayekuja uweza wako. Baba, tunawashukuru. Ninyi ni kielelezo tosha kuhusu Mungu wetu, uweza wake, nguvu zake. Tunashukuru kwamba mpo. Tunaomba mpokee alama hii ambayo tumeandaa kwa ajili yenu. Asante. Baba yetu Mzee Mwanga, asante. Ashukuriwe Mungu ambaye amekuweka hadi sasa. Sasa najua nitavunja protocol. Ninakuomba Mheshimiwa Rais wetu, kwa hii neema Mungu ametupa ya wazee hawa, niombe nije nao hapo ulipo, mama wakushike mkono, wapate mkono wako, na ikikupendeza hata wapate picha moja. Asante mama, tendeni. Mtu mmoja amshike. Hizi ziko vizuri, sio mbaya kama hili. Huyu ndiye Mzee Lutabingwa, Mheshimiwa Rais. Asante. Huyu ndiye Mzee Mchungaji Elirehema Mwanga. Tunashukuru Mheshimiwa Rais. Haya, picha tunaomba mkae na mheshimiwa hapa.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi, asante sana mkuu wetu wa kanisa. Sasa niombe tena Mheshimiwa mgeni rasmi